Saleh Musa, Kimbazani, Mokoena Teboho kuonekana namna ambavyo wanaweza kupata nafasi ya kusawazisha Mamelodi Sundowns. Mokoena anaitumbukiza kubwa ndani kule, kazuiwa katikati golikipa Yusuf Olimote, kile ambacho akakibeba kwa kiwango kikubwa. Yusuf Olimote mpira unapigwa ndani kule, pigwa ndefu, anaiwahi golikipa Ronwen Williams anaudondosha nzuri ile Atiat Jamal Hargas control ya mshindi Yahya Atiat kwenda kurusha Mamelodi Sundowns. Rivaldo Coetzee, Marcelo Allende parua katikati pale ile na Yahya Jabrani, Mokoena, Aubrey kwenye lengo lake katikati maridadi sana. Aubrey Modiba, Mudau Juu kwenye mlango wa kabisa.
Sehemu kubwa ile.
Mokoena, Teboho Mokoena kaamua kwenda mwenyewe na kuonyesha kwamba pia muko huko.
Ah.
Mudau piga kichwa cha kumtangulizia mwenyewe, akawahi akafanikiwa. Ayende,
Bado ile bila moja bila.
Mm.
Ah.
Mudau, Rivaldo kwenda akaamua tusogee sogee huku kidogo.
Nini wewe? Sishafungwa.
Teboho Mokoena, Saleh Musa,
Ah, njano zina Mamelodi.
Mm.
Naona pale nembo.
mdogo mdogo anasogea Mamelodi. Rivaldo katika pigo zile ambazo wengi wamezoea kuziona zikipigwa na Mamelodi. Nini kinachofanyika hapa? Mtu akiweka pembeni kule Abdul Monaim Otu bado mali anayo, na free kick pia amepewa Mamelodi.
Ah.
Ile ilipigwa hapa ilikuwa ni tuition nzuri tu kwa Wydad, yenye maana ya moja moja ambazo zinaonyeshwa hapa. Free kick kwenda kupiga Mamelodi Sundowns katika eneo ambalo ni zuri kama wakiweza kulitumia vyema. Tuone namna ambavyo
Kumbe naruhusiwa kupiga kelele kwa ile goalkeeper.
Mm.
Mimi nafikiri kwa wa stailini tu.
Ya, kuongea naruhusiwa eh.
I see.
mwamuzi anasema watokee upande ule. Ameingia na anatolewa, namuona vizuri hapana, yule ni Abdallah Haimud kutoka kwenye bench. Na kuna namna ambavyo namba zimepotezwa sasa hivi, 23 na 16, lakini anaingia jezi nambari 3 akiingia kwa nafasi yake Simpati anaingia jezi nambari 3. Joseph Kiana pia ametoka kwenye bench.
Unaona wanapoteza muda hao.
Mm.
Free kick wanapiga Mamelodi Sundowns, elekeza kwenye lango la timu ya Wydad.
Kwenda mjini. Nakuta majani mengi.
Kona Mamelodi akiwa amehamia kwenye goli la Wydad. Dakika ni ya 66, mwenyeji akiwa anaendelea kuongoza kwa goli moja. Sasa Ubalozi ana kazi ya kufanya.
Si mpira ngome ule.
Angalia mitaa ile. Inavyomulika mpiga kona.
Eh.
Themba Zwane
Ah, wanacheza Warabuni kumbe Moroko.
Eh.
Ah.
Kamara hajapigwa.
Wewe utakapo ngoja warudishe uone utakapoanza kupiga nani kule mifataki.
Modiba anaijaza ndani kule,
Goli.
Aya.
Kola rusha haraka haraka iende, wekwa chini. Aubrey makosa Modiba auliza vipi
Mwarabu bwana fujo sana.
Angalia unaona?
Zwane dribble ambazo anazo katikati ya dimba pale kufanya kazi.
Alafu kamkata ujue.
Yuko pia mwingine Sirini hapo Kara pale anachukua pasi yake pamoja na Maema.
Anaingiza pande, anaingiza wawili.